Baldo mavitu Gachagua. Baldo mavitu ndio huyu.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Rigathi Gachagua jana ameona maajabu Nairobi. Gachagua alifikiria Nairobi yote inakaa kama Githurai.
Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mpora nchi. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Githurai hoi! Githurai hoi! Kasongo ni kufinish kuma.
Fellow Kenyans, yes, that was the reception Gachagua got from Githurai. Pale kwa flyover. Na Gachagua akafikiria Nairobi yote ni kama Githurai. Jana amekuwa kanisa pale Kayole. Kayole, wenye wamekuwa Kayole wanajua Kayole watu wengi ni my friends from the lake. So Gachagua amekuwa kanisa huko jana, then after the church service akaamua kupiga impromptu rally hapo nje, aimbishe Kasongo one term, aende asiende. Let me tell you Maina.
Muko sana hapa Kayole, mnasemaje? Kayole mnasemaje? Hadi Kayole mnasemaje? Hadi Kayole mnasemaje? Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Githinji, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Haya, watu ya Kayole, Riggy G mwenyewe amefika hapa kuja kusalimia nyinyi. Nilikuwa nimekuja kanisa nikasema nisalimie nyinyi. Mimi najua vijana mumeteseka, hamuna kibarua, hamuna kazi, ushuru ndio huo, nyumba kulipa ni shida, kuhangaishwa na polisi ni shida. Harambee! Harambee! Watu ya Kayole, muko tayari kwa mabadiliko? Muko tayari? Wangapi unataka Kasongo aende nyumbani? Mimi nasikia wakisema ati watu ya Kanairo ati muko nyuma ya Kasongo. Muko nyuma ya Kasongo? Muko nyuma yake? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tuko hapo, tumeungana na Kalonzo Musyoka, tumeungana na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua na mimi Riggy G, si ndio? Na tumesema tutatoa kiongozi mmoja wa kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Wakiamua ni Kalonzo Musyoka, mtampigia kura. Wakiamua ni Natembeya, mtampigia kura. Wakiamua ni Martha Karua, mtampigia ni kura. Na wakiamua ni Riggy G, wakiamua ni Riggy G, kwanza wakisema ni mimi, nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuimbiwa, nitamtorosha kabisa, si ndio? Harambee! Harambee! Mimi nimesema tuko na chama yetu ya DCP, mnaijua?
Hapana.
Mnajua DCP?
Hapana.
Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP.
Hakuna uongo.
DCP.
Hakuna ground, hakuna.
Mimi Chagulie mjumbe wa hapa kwa chama cha DCP. ODM. Tunataka MCA wa hapa kwa chama cha DCP. Mtakubali? Mimi naomba vijana, Gen Z mpo?
Tupo.
Gen Z mpo?
Tupo.
Gen Z mpo? Nyinyi ma Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio?
Hapana.
Na huyu Kasongo
Yes, mambo haikukuwa venye Gachagua alikuwa ana expect. Gachagua alikuwa anafikiria pale Kayole itakuwa smooth kama pale Githurai. Aimbishe ile chorus yake ya William Ruto one term, Kasongo one term. Hehe, my friend. Imekuwa moto sana. I want to play you some short clips of Gachagua trying to address the residents. I mean the congregation in the church. Have a look.
William Ruto aka Githinji. Kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu, biashara zote umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How?
Yes, Gachagua is telling us the truth about William Ruto. Ni venye tu wa Kenya sometimes mnajifanya. But the fact is William Ruto ameharibu elimu. Capitation do haifiki shule. Matters healthcare, SHA is not working completely. SHA is a total scam. Na kama umeregister SHA, I want you to comment in the comment section. Tell me, venye ulikuwa na apply SHA, ulipatana na story na Hustler Fund hapo? Ama but try to apply SHA, then check your annual subscription and try to pay. Hapo ndo utaona kwa nini William Ruto anatuita wa Kenya watu wa below average in thinking, because huyu msee anatuchocha tu tukijua ni uongo na tunampigia kelele eti two term, two term. Two term, eti msee anasema dola ilikuwa 160, eti sasa iko 120, si 127. The fact is William Ruto is creating problems and the same time anajaribu kuleta solutions na anajipigia makofi. That is total nonsense. History ya ID pia. ID was completely free under Uhuru Kenyatta since independence in fact. Sasa hii ndio naona anapeana ID na do na tena ingine iko na expiry date. William Ruto should just get his one term na aende nyumbani. What's your take?